Kwenye uchaguzi 24 na 25, nitoe wito kwa viongozi wa kata na matawi pamoja na wilaya. Tunakwenda kuchagua wenye viti wa vitongoji na vijiji wanaokubalika na wananchi, na uchaguzi zote zitakuwa chini ya uangalizi wa mkoa. Hatutaangalia anatakiwa na diwani, hatutaangalia anatakiwa na mbunge, tunaangalia wananchi wanamtaka nani. Tunaelewana? Tunaangalia wananchi wanamtaka nani. Wenye viti wangu wa vitongoji na vijiji, kama hukufanya vizuri, wananchi hawakutaki, usitegemee diwani atakubeba, usitegemee mwenyekiti wa kata atakubeba, wala mwenyekiti wa mkoa atakubeba, hata mbunge atakudanganya, hakuna kukubeba. Tunataka aina ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi wanaofika kwa wananchi kusikiliza kero na kuzitatua na kusema yale yote mazuri yaliyofanywa na serikali ya awamu ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumeona mambo mengi hapa, si yamefanyika? Haya tusingefika sisi viongozi wa mkoa, mngeyajua? Sina viongozi kwenye kata, mna viongozi kwenye matawi. Kila kiongozi wa Chama cha Mapinduzi aliyeomba nafasi yake yeye mwenyewe bila kushurutishwa na mtu, aende akatekeleze wajibu wake, kusikiliza kero kwa wananchi, kutatua, kufanya utekelezaji wa ilani. Kuanzia kwenye matawi mnaweza mkafanya utekelezaji wa ilani, mkajua miradi iliyofanyika kwenye matawi, mkajua miradi iliyofanyika kwenye kata. Kipimo chako cha wewe kuwa kiongozi ni kipimo hiki. Huko mbele usiseme mimi nilikuwa mwenyekiti, mbona jina langu halijarudi. Hukufanya mambo yanayopaswa kufanya kwenye nafasi yako. Tunaomba huko mbele tusije tukapeana lawama. Nimeona nilizungumze hili. Viongozi wangu wa kata, nataka mnisaidie kwenye vijiji na vitongoji kupitisha watu wanaokubalika kwa wananchi. Narudia, wanaokubalika kwa nini? Mimi ukipitisha wa kwako wewe hakubaliki kwa wananchi, mimi nakata narudisha wananchi wanayemtaka. Rais wetu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, jamani, ameleta fedha nyingi sana kwenye barabara. Ukija kwenye miradi ya maji, kwenye miradi ya elimu, fedha kwenye mashule, yaani fedha ni nyingi mno. Leo hii useme wananchi hawakielewi Chama cha Mapinduzi kweli? Si hamna? Hamumuelewi rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan? Hakuna, si ndio? Lakini wananchi wanataka kiongozi wanayemtaka wao kuona atawasimamia kwenye maendeleo.